Na nataka nikiri, nilipoingia kwenye ukumbi huu niuona uwepo wa Mungu katika mahali hapa. Narudia kusema, nilipoingia katika ukumbi huu, napenda nikiri kushuhudia na kuguswa kuwepo Mungu katika ukumbi huu. Kwa hiyo Baba Askofu Mkuu, nakupongeza sana kwa kuongoza kanisa la Mungu, kwa kuongoza watumishi wa Mungu ambao ni watumishi wanaomtangaza Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Asante sana Baba, lakini nashukuru pia kwa tuzo mlionipa. Nipende kukiri tu kwamba hiyo tuzo haikunistahili mimi. Hiyo tuzo ni ya Mwenyezi Mungu aliyetujalia kutokomeza gonjwa hili la corona baada ya sisi wote wa Tanzania kumuomba, kwa sababu palipo na Mungu hakuna kinachoshindikana. Lakini nashukuru sana, zawadi hii imenigusa, imenigusa sana. Nasema imenigusa sana. Ninawashukuru sana kwa upendo huu mkuu. Kwa hiyo tuendelee kumtegemea Mungu na muendelee pia kuniombea mimi, na tuombeane wote, na hasa sisi viongozi, ili kusudi nisije nikapata kiburi cha shetani ya kujiona mimi ni wa maana sana kuliko wengine, bali nikasimame na kuendelea kumtumikia Mungu na kumtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, waheshimiwa maaskofu na ndugu wachungaji na jumuiya yote ya TAG, napenda pia nikushukuru wewe Baba Askofu Mkuu Mtoka Mbali kwa salamu zako za pole ulizozitoa hivi punde kufuatia kifo cha aliyekuwa kiongozi wetu Rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati Mzee Benjamin William Mkapa kilichotokea mwezi uliopita. Asante sana Baba Askofu. Kama unavyofahamu, hayati Mzee Mkapa alikuwa kiongozi imara ambaye amefanya mambo mengi sana makubwa kwa nchi yetu. Kwa hiyo kuondoka kwake ni pigo kubwa kwa nchi yetu. Hata hivyo, yote hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na mapenzi ya Mwenyezi Mungu lazima yatimizwe, kama anenavyo Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 14 mstari wa 8, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Hii ina maana kwamba tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Zaidi na jambo la msingi kwa sasa ni kwetu sisi sote kuendelea kujitahidi kuenzi mambo yote mazuri aliyotuachia Mzee Mkapa, ikiwemo kudumisha amani, umoja, mshikamano na pia kuhakikisha taifa letu linajitegemea kiuchumi, na siku zote tuendelee kumtegemea Mungu wetu.
Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, waheshimiwa maaskofu na wachungaji, napenda nikiri kuwa awali nilipopokea mwaliko wako nilishtuka. Na hii ni kwa sababu mwaliko wenu ulieleza kwamba mmenialika ili nije kuongea na Baraza Kuu la Kanisa. Nikajiuliza, mimi ni nani? Mimi mwanasiasa. Niliwahi hata kutaka kuwa padri lakini nikashindwa. Sasa nimealikwa kwenda kuzungumza na maaskofu pamoja na wachungaji. Nitaenda kuambia au kuwaeleza nini? Hili nataka niseme, Baba Askofu Mkuu, nilijiuliza sana. Mimi ndiye natakiwa kuelezwa na kuombewa na ninyi wachungaji na maaskofu. Kiukweli mimi natakiwa kuwa mpokea neno toka kwenu na sio mimi niseme. Lakini baadaye namshukuru Mungu, nikalikumbuka lile neno la Bwana katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9, ambapo Yeremia alipotumwa kwenda kuhubiri alimjibu Bwana, yeye hajui kusema. Lakini Bwana akanena naye na kusema, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Hii ndiyo sababu nami nikaukubali mwaliko huu, na katika kumuomba Mungu ili nipate cha kusema, nashukuru nikabahatika kupata kitabu chenye kuelezea historia ya kanisa hili hapa nchini. Ni historia nzuri sana, Baba Askofu Mkuu na ndugu maaskofu, ambayo inaeleza kwamba kanisa la Tanzania Assembly of God lilianza rasmi hapa nchini mwaka 1939. Kwa hiyo mwaka jana lilitimiza miaka 80. Lilianzia Igare wilayani Mbalizi mkoani Mbeya kwa Wanyampara. Mwanzoni lilisimamiwa na wamisionari kutoka Marekani, lakini kuanzia mwaka 1967, na mwaka ule ule ndio palitangazwa Azimio la Arusha, limekuwa chini ya wazawa, ambapo askofu mkuu wa kwanza alikuwa mchungaji Emmanuel Lazaro, ambaye alichunga kanisa hili hadi mwaka 1992. Akafuatiwa na baba askofu mkuu Lanway Mwenisongole hadi mwaka 2008. Na nimeshukuru leo nimemuona hapa baba askofu, ambapo baba askofu mkuu Dr. Barnabas Weston mtoka mbali, akitokea mbali, alipokea kijiti. Kwa hakika ni historia yenye kusisimua sana. Na kilichonifurahisha zaidi ni kwamba katika kipindi cha miaka 81 ya uwepo wake hapa nchini, kanisa hili limepata mafanikio makubwa katika kuwahudumia Watanzania kiroho na kimwili. Asanteni sana TAG. Kutokea Igare wilayani Mbalizi mkoani Mbeya, kanisa hili hivi sasa lina majimbo 71. Na kwa maana hiyo kuna maaskofu 71. Na leo Baba umenionyesha ni hawa waliokaa mbele wamependeza kweli kwa jina la Yesu Kristo, ambayo yametapakaa katika nchi nzima.
Vituo na matawi, yani sections, ni 671. Makanisa 10,309 na wachungaji 10,221. Aidha, kanisa lina vyuo vikubwa vya Biblia 8 na vidogo, yani church planting schools 71. Vile vile kanisa limeanzisha makanisa 144 nje ya Tanzania na kupeleka wamisionari au familia 16. Haya kwa hakika ni mafanikio makubwa sana. Asanteni sana. Hivyo basi, Baba Askofu, napenda kutumia fursa hii kulipongeza sana kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa mafanikio hayo makubwa ya uinjilishaji yaliyopatikana kwa kipindi cha miaka 81 ya uwepo wake hapa nchini. Kwa hakika umeitikia vyema sana ule wito mkuu wa Bwana wetu Yesu Kristo alipoagiza na kusema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.